Yes, tuanze na jambo la kwanza. Kumekuwa na maboresho ambayo yanaendelea kwenye kikosi chetu, kwenye idara yetu ya benchi la ufundi. Siku ya jana ilikuwa siku yenye mambo mengi. Tulianza kwa kutoa taarifa ya uamuzi ambao umefikiwa na kamati yetu ya utendaji kwenye kusitisha mikataba ya kocha mkuu wa kikosi chetu cha kwanza Miguel Gamondi, na pia kusitisha mkataba wa kocha msaidizi Msenegal Moussa Ndaw. Baada ya taarifa hiyo, masaa matatu manne yaliyofuata, uongozi wa Young Africans ukatupa baraka idara hii ya habari tumtambulishe sasa kocha mpya ambaye atakuja kurithi mikoba na nafasi aliyoiacha coach Gamondi. Na tukafanya hivyo tukamtambulisha Said Ramovic, na tumefanya utambulisho mzuri, mtambulisho mkubwa. Na nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru tena mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwa imani kubwa ambayo wako nayo kwa uongozi wa klabu hii, na uongozi huu ni wao waliweka madarakani na wamesimama imara kwenye kuuamini katika maamuzi yote ambayo uongozi unayafanya. Siko hapa kuelezea sababu ambazo zimefanya uongozi wa Young Africans kusitisha mikataba ya coach Gamondi na coach Moussa, kwa sababu ni makubaliano ya pande zote mbili. Hivyo professional huwezi kuja kuelezea kile ambacho kilifanyika kwenye kikao hicho, lakini msingi wa maamuzi hayo ni furaha yetu sisi mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans. Maamuzi haya yamefanyika kwa maslahi mapana ya kuhakikisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunaendelea kuwa na furaha yetu. Hayakuwa maamuzi mepesi, yalikuwa maamuzi magumu, lakini ilibidi yafanyike. Ilibidi yafanyike kwa sababu hakukuwa na wakati mwingine sahihi zaidi ya huu kufanya maamuzi sahihi ya maboresho ya benchi letu la ufundi. Hivyo nitumie fursa hii tena kumtakia kila la kheri kocha wetu Miguel Gamondi kwenye karia yake, majukumu yake mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Tumtakie pia kila la kheri kocha wetu Moussa kwenye majukumu mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Lakini kama isemavyo kauli mbiu ya Young Africans Sports Club, daima mbele, nyuma mwiko. Sasa tunasonga mbele, na kwenye kiti cha mbele kwenye idara ya ufundi amekikalia Ramovic, na sisi wanachama tunamuunga mkono kuhakikisha atupeleka kwenye mafanikio ambayo kila mwana Yanga anayaota. Kumekuwa na maoni mengi sana siku ya jana baada ya maamuzi haya kutangazwa. Kumekuwa na maoni mengi sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii, redio mbalimbali, waandishi wa habari, wachambuzi. Na sisi kama uongozi wa Young Africans, kama mmetufuatilia vizuri, hatujawekeza nguvu yetu kubwa sana kwenye kubishana na maoni ya watu. Tumewekeza nguvu kubwa sana, 90% ya nguvu yetu, maarifa yetu, akili zetu tumeelekeza kwenye pitch. Pale ndiko ambako majibu yote yanapatikana, kwenye kiwanja. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tunafanya maamuzi alafu tunakuja mbele tunaanza kuyaelezea na kutetea na kujibu hoja za watu. Viongozi imara, majibu yao yanajibiwa kwa vitendo, na vitendo hivi vinapatikana kwenye kiwanja. Wakati kamati yetu ya utendaji ikimleta Nasreddine Nabi nchi hii, alikuwa ametoka kufukuzwa Sudan na El Merreikh. Maoni kama haya yalitolewa kwamba Yanga klabu kubwa imechukua kocha ambaye ameshindwa kufanya vizuri na Al Merreikh, kocha ambaye hana rekodi za kutisha, lakini kuonyesha kwamba sisi hatuendeshwi na upepo, hatufati maoni ya watu ambao hawaitakii mema klabu yetu. Tukastick na maamuzi yale, na mwisho wa siku Nasreddine Nabi aliondoka nchi hii kwenye begi lake.
Mbali na heshima kubwa ambayo alipata kwenye begi lake, alikuwa na medali za kutosha ambazo alizipata hapa Young Africans. Wakati anaondoka Nasreddine Nabi hapa, wako watu walikula ubwabwa hapa, wakasema mwisho wa Yanga umefika. Kaondoka Nabi, hakuna kocha mwingine atakuja Yanga na Yanga itafanya vizuri. Uongozi wetu makini ukakaa kwenye meza, ukafanya tathmini yake nini ilikuwa inahitaji kwa wakati ule, ukatuletea hapa Miguel Gamondi. Watu wengi wakiwa hawamfahamu na akiwa ametoka pia kufukuzwa miezi 6 hana kazi. Maoni yakaibuka tena, imekuwaje klabu kubwa kama Yanga yenye malengo makubwa memchukua kocha ambaye muda mrefu hajafanya kazi? Sisi sio bendera fata upepo, tukastick na maamuzi tukayaamini na wanayanga wakayasupport maamuzi yale. Leo hii Miguel Gamondi anaondoka, wengine tena wamekula ubwabwa kama walivyokula kwa Nabi. Nasisitiza, uongozi umefanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi kwa maslahi mapana ya furaha ya wanayanga. Maoni yote ambayo mmeyatoa na mtaendelea kuyatoa kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari, wachambuzi, sisi Yanga hatutamjibu hata mmoja. Hatutamjibu hata mmoja wenu. Tutakwenda kuleta majibu yetu kwenye pitch. Mtakwenda kuona kwa nini maamuzi haya yalifanyika na viongozi walitarget nini. Majibu yote ya maoni yenu na maswali yenu na hoja zenu yatakwenda kujibiwa ndani ya kiwanja mtakapokwenda kuiona Young Africans Sports Club timu yake itakapocheza chini ya Ramovic. Kwa hiyo tumieni muda huu vizuri, toeni tu maoni yenu. Hamtanisikia mimi kama msemaji wa taasisi hii, hamtamsikia kiongozi yoyote wala mwanachama yoyote katika sisi atakayekuja kubishana na nyie. Focus yetu wanayanga itabakia kwenye kuiandaa timu yetu, na pale ndiko ambako wanayanga furaha yao inapatikana, kama tulivyoitengeneza tukiwa na Nabi, tukaitengeneza tukiwa na Gamondi, na sasa tunaungana kuitengeneza furaha yetu na malengo yetu makubwa tukiwa na Ramovic.